Siku chache baada ya kiongozi wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Askofu Zakaria Kakobe kusema kuwa ana fedha nyingi kuliko serikali, mamlaka ya mapato nchini TRA imejipanga kuanzia kufuatilia ulipaji wake wa kodi. Kamishna mkuu wa TRA Charles Kichere amesema mamlaka yake imeipokea kwa furaha kauli ya Askofu Kakobe na inataka kujiridhisha vyanzo vyake vya utajiri huo.
Kodi. Basi baada ya kauli ya Askofu Kakobe ilibidi na sisi tupitie kumbukumbu zetu kuona jinsi Kakobe ambaye ni tajiri sana anavyolipa kodi. Kodi, utajiri unaendana na ulipaji kodi pia, nadhani wote mnafahamu. Tulichokiona ni kwamba pamoja na Kakobe kuwa na pesa nyingi sana kuliko serikali kama alivyo declare mwenyewe, alivyosema mwenyewe, hatuna kumbukumbu za ulipaji kodi wake. Kuna watu ambao ni matajiri lakini hawaizidi serikali kwa pesa. Tumeona kwamba amekuwa akilipa kodi na kuonekana kwenye kumbukumbu zetu, lakini utajiri Kakobe, tajiri Askofu Kakobe si miongoni mwao. Hivyo basi sisi watu wa kodi tunataka tujiridhishe kuhusu swala la kodi tu linalomhusu Askofu Kakobe na utajiri wake. Kwa kuwa sisi ni wataalamu wa kodi, basi tuna uhakika tutafahamu tu kama kipato chake hicho anachosema kinatokana na sadaka tu ama kuna shughuli nyingine za kiuchumi ambazo Askofu Kakobe anazifanya. Tunaelewa kwa mujibu wa sheria, taratibu na miongozo, sadaka haitozwi kodi. Lakini pia tunafahamu kwamba taasisi za dini huwa zina shughuli nyingine za kiuchumi. Huenda Askofu Kakobe na yeye ana shughuli nyingine za kiuchumi ambazo zinampatia hela kiasi kwamba akawa na pesa nyingi kuliko serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kama kweli ni sadaka peke yake ambayo inamfanya Askofu Kakobe awe na pesa nyingi kuliko serikali, ni jambo la kushtua kidogo.
Amesema katika taarifa za mamlaka hiyo wapo watu wengi wenye fedha nyingi na kumbukumbu zao za kodi zipo, lakini Askofu Kakobe sio miongoni mwao. Kufuatia hatua hiyo, Kichere ametoa wito kwa Askofu Kakobe kutoa ushirikiano kwa mamlaka hiyo.
Hizo sadaka ni nyingi kweli kweli, na hawa watakuwa wanatoa sadaka nao ni matajiri kweli kweli. Kwa hiyo sisi ombi letu kwa Askofu Kakobe ni kwamba atoe tu ushirikiano kwa vijana wetu ambao watamtembelea ili kujiridhisha kuhusu swala hilo, kama kweli ana shughuli nyingine za kiuchumi zinalipiwa kodi ama la, pamoja na miamala mingine, ili tuweze kujiridhisha kuhusu swala hilo, kuhusu utajiri wake na ulipaji kodi wake. Lakini kama ni sadaka peke yake, pia tutapata ukweli wake. Tuna utaalamu, tutajua sadaka peke yake au shughuli nyingine. Atuambie tu kwamba nina shughuli za kiuchumi hizi na hizi, na akishatuambia shughuli za kiuchumi, tutapenda kujua kwamba hizo shughuli za kiuchumi, hicho kipato kinalipiwa kodi ama la.